Wa kujifunza. Haleluya, amina. Tusome Mithali 18. Mithali 18 na ule mstari wa 20 na 21. Mithali 18. Biblia inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nasimama mbele zako Roho Mtakatifu kama chombo tu, ukanene lile ambalo umekusudia kulinena katika kanisa lako asubuhi ya leo. Ukatutoe hatua moja mpaka hatua nyingine, Jehova. Ukapate Bwana kubadilisha maisha yetu na maisha yetu Bwana, ukatengeneze faida asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba nimeomba, amen. Haleluya, amina. Neno la Mungu linasema kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake, na mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuwa na kichwa cha somo ambacho kinasema utakula matunda ya midomo yako. Hicho ndicho kitakuwa ni kichwa cha somo letu kutoka katika mstari ambao tumeusoma. Haleluya. Utakula matunda ya midomo yako. Suleimani alipokuwa anaandika alijua kwamba iko nguvu katika kinywa chako. Iko nguvu katika kubadilisha maisha yako kupitia kinywa chako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Yakobo, tukajifunze pia kwa Yakobo kwa habari ya nguvu ya kinywa, lakini kinywa manake ni ulimi. Amina. Tunapoongelea midomo yako, tunaongelea kinywa chako, manake ni kwamba ulimi wako, na katika ulimi wako manake tunautumia ulimi katika kutamka. Amina. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Yakobo 3 mstari wa, tusoma mstari michache pale, tutaanzia mstari wa pili. Biblia inasema, maana twajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anaendelea kusema, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo mkali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kote kote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, nao ulimi ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo anafananisha ulimi na lijamu. Nafikiri labda waliowahi kupanda farasi wanaelewa. Farasi anakuwa anawekewa kitu fulani katika kinywa chake, halafu yule mpanda farasi anamuongoza, anamgeuza kokote apendavyo. Yakobo anafananisha ulimi kama lijamu, kwamba unaweza ukakusaidia kwenda mahali popote upendavyo. Anafananisha ulimi na usukani, ambayo nahodha anaongoza merikebu kubwa, na kwa usukani ule anaweza kugeuza ile merikebu akaipeleka mahali popote.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ulimi, Yakobo anaufananisha. Anasema pia moto. Moto mdogo unawasha, unaotengeneza moto mkubwa unapokuwa unawasha. Anafananisha ulimi na moto kwa jinsi ulivyokuwa na madhara makubwa, yanaweza kuwa ni madhara hasi au yanaweza kuwa ni madhara chanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunautumiaje ulimi katika maisha yetu? Haleluya. Tunautumiaje ulimi? Maneno ya kinywa chako yana nguvu ya kuumba. Amina. Yana nguvu ya kuua. Yana nguvu ya kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yana nguvu ya kumsaidia mwenye dhambi akaokoka. Amina. Yana nguvu ya kusaidia kubadilisha maisha yako hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18 mstari wa 4 inasema kwamba maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemichemi ya hekima. Haleluya. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji katika vilindi ambapo vinabubujika, kile kijito kinapobubujika, lakini kunatoka chemichemi ya hekima. Inategemea umejaza nini moyoni mwako. Lakini ukisoma pale mstari wa 7 pale pale kwenye Mithali 18 anasema kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Haleluya. Kwa tunaona hapa kwamba ulimi katika ile Mithali 18 mstari wa 21 nasema kwamba mauti na uzima huwa zipo katika uweza wa ulimi. Kwa tunaona kwamba unaweza kwa kutumia ulimi wako ukatengeneza uzima, uzima wako, uzima wanaokuzunguka, uzima wa maisha yako, ukabadilisha kila kitu kutumia ulimi wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kutumia ulimi wako huo huo unaweza ukatengeneza mauti katika maisha yako, mauti katika kazi zako mwenyewe, mauti kwa watoto wako mwenyewe, mauti maana unatengeneza uharibifu. Na inasema pale maneno yako yanakuwa mtego. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maneno yana nguvu sana? Kwa nini iko nguvu katika maneno yetu? Kwa nini inasema kwamba tunaweza tukatengeneza uzima, tunaweza tukatengeneza mauti? Kwa nini iko nguvu katika maneno? Haleluya. Nikupe sababu mbili tatu hapa alafu tutaendelea. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana maneno yako yana nguvu, yana nguvu ya kuumba, yana nguvu ya kuua. Mwanzo 1:26 na 27 tunaona pia pale Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amina. Na tunajifunza, tunaona hapo katika kitabu cha Mwanzo jinsi Mungu alivyouumba ulimwengu kawepo na vitu vyake vyote. Alitumia neno. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Huyo ni Mungu. Mungu akasema. Ukisoma hiyo pale moja yote unaona jinsi Mungu alikuwa anasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ambayo iko katika vinywa vyetu inatokana na ule uungu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu, manake sio kwa kufanana kwa nje. Mungu Ni roho. Haleluya. Tunajua kwamba Mungu ni roho. Kwa maana yake na sisi kama tumeumbwa katika mfano wa Mungu, maana yake iko nguvu ndani yetu. Haleluya. Sababu ya pili ni kwa sababu Mungu huyo huyo ambaye ametuumba kwa mfano wake, lakini pale tulipompokea na kufanyika wana, yeye akahamia kwetu. Amina. Yohana 14:23. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mwambie jirani yako, hivi unajua kwamba Mungu anaishi kwako? Anaishi ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tunao uungu ndani mwetu, lakini Mungu mwenyewe anaishi ndani yetu. Haleluya. Mungu huwa hawezi kitu kizuri ni kwamba yani hawezi kukulazimisha kusema kile ambacho nafsi yako inataka kusema au akili zako zinataka. Haleluya. Inabidi umruhusu huyo aliyekaa ndani yako akuongoze, halafu katika kunena. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sababu nyingine, Wagalatia 2:20. Kwa nini maneno yana nguvu? Kwa nini maneno yako yana nguvu ya kuumba na kuua na kutengeneza uzima na kutengeneza mauti? Sababu nyingine tunapata pale kwenye Wagalatia 2:20. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nitaka tu katika hii point kwamba Kristo sio mimi tena ninayeishi, sio mimi tena niliye hai, bali ni Kristo. Uhai wangu nilio nao ninao katika Kristo ndani yangu. Haleluya. Amina. Yaani Kristo kama tumeona kwamba yeye na Baba wanafanya makao ndani mwako, manake wewe unatakiwa kutambua kabisa kwamba mimi nilivyo baada ya kusulubiwa, baada ya kumpokea Yesu Kristo, sio wewe tena unayeishi. Amina. Sio wewe tena unayeishi, bali ni Kristo ndani yako ambaye yuko hai. Haleluya. Kwa hiyo neno lako unalolitamka inabidi kuwa makini. Unatamka neno wapi na mahali gani? Uko katika nyakati zipi? Unalitamka kwa sababu ipi? Kwa sababu neno lako lina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu pia ukiangalia pale Zaburi ya 82, Zaburi ya 82 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, Zaburi 82 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Haleluya. Mimi nimesema, Mungu anazungumza, ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Kama nilivyosema pale kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maanake uungu unakaa ndani yetu. Sisi ni miungu. Amina. Lakini ule mstari wa 7 pale anasema kwamba lakini mtakufa kama wanadamu. Maanake usipotambua kwamba wewe ni nani, amina, usipotambua kwamba wewe ni nani, utakufa kama wanadamu wengine, utaishi kama wanadamu wengine. Amina. Lakini tambua kwamba wewe Una Mungu ndani yako. Wewe ni Mungu mdogo hapa duniani. Amina. Umepewa mamlaka ya kuumba, ya kutengeneza maisha yako, kama tulivyoona kwamba ulimi unakuwa ni kama, yani inakutengenezea dira ya maisha yako, unaongoza maisha yako. Sasa unatengeneza maisha yako kila siku, unayapeleka wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kuangalia mifano ya watu wawili kwa jinsi walivyotumia maneno yao, halafu wengine yakawafaidia, wengine hayakuwafaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuto kutambua nafasi zao katika Mungu. Amina. Hesabu 10 na nitakwenda sitaenda kusoma maneno yote, lakini nitaenda kusimulia kidogo. Ni habari ya wana wa Israeli. Kisa cha kwanza tutamwangalia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri wakielekea nchi ya ahadi Kanaani, kama vile Mungu alivyokuwa amewaahidia. Na sisi hapa tumetoka Misri, tulikuwa dhambini, tuko safarini, tunaelekea wapi jamani? Tunaelekea Kanaani, tunaelekea mbinguni, tuko safarini. Amina. Wana wa Israeli ukisoma pale Hesabu 13, ni sitasoma kwa sababu ya muda. Ukisoma pale ile Hesabu 13, soma chote hiyo taarifa yote inakupa kwamba Musa anawatuma wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Halafu wapelelezi wanarudisha taarifa, na hiyo taarifa inapatikana pale kwenye mstari wa 25. Taarifa ya wapelelezi inarudi baada ya kutoka kule nchi, wameenda kuipeleleza ile nchi ambayo Mungu amewaahidia. Mtasoma pale kwa haraka kidogo. Wanasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Walipeleleza siku, walienda wakakaa kule siku 40. Kuna kitu cha kujifunza. Wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Mstari wa 27 Biblia inasema kwamba wakamwambia, tulifika nchi ile uliyotutuma, kwa hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na uthibitisho wa haya ndiyo matunda yake. Haleluya! Walikuja na ushahidi kabisa walipoenda kule. Taarifa yao, wanapoanza kutoa taarifa, wanaanza hivi, ukiona baadaye hapa wanagawanyika makundi mawili, lakini wanaanza kusema huko tulikoenda ni nchi njema iliyojaa maziwa na asali. Anasema kwamba mstari ule wa 28 wanaweka lakini. Mwambie jirani yako lakini. Yaani maana yake ile taarifa ya mwanzo ina mapungufu. Wanaleta sasa kile ambacho sasa ndio kiko bora zaidi. Ukiweka lakini, kuna kitu kinachofuata pale. Wanasema lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni wenye nguvu na miji yao ina maboma nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Taruka hapo mistari. Wanaelezea jinsi hiyo nchi imetawaliwa na kitu. Mstari wa 30, Kalebu anaona hali ya hewa imebadilika. Anaona hapa sio hapajakaa sawa. Mbona hii taarifa sio sahihi? Kwa nini hawa anasema hivi? Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Akasema, na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. Huyo ni Kalebu. Anatoa taarifa alipoona umati umesha taharuki baada ile taarifa ya mwanzo kwamba kuna watu wakubwa, kuna miji mikubwa, kuna watu wengi, sisi hatutaweza. Kalebu anatoa tamko la ushindi. Lakini mstari wa 31 wakainuka wale tena wakasema, wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.